Mama, yaani amekaa kama kamchawi. Mama, haka kama mwanamke sio kachawi kweli. Hata ukikitazama, yaani ni kama vile kaachui kanataka kukurukia kwacha.
Unataka kuyazua mengine Kashata, na mimi sitokuwa hapa kukutetea. Huyo mwanamke sio mchawi, ni mtu tu anapenda hivyo vinyago. Kama angekuwa mchawi, ungekuta wameshaanza kuuana wenyewe, kwa sababu yeye ana dada yake mwingine yuko huko mjini, mdogo wake, hawapatani hata kidogo, wangeshararuana. Huyu mwanamke wewe muone hivyo hivyo, yeye ukimpa pombe na sigara tu, maisha yake yamekuwa burudani kabisa, sio mchawi.
Anavaa vinyago kwa kichwa. Yaani anavaa vinyago vinapepeta pepeta hivi. Mama, wakati mwingine ukimwangalia hivi anatisha we, anatisha. Ni nani ambaye atakutana naye aseme kwamba huyu sio mchawi? Sio kwamba mama nasema, sio umbea, lakini mimi nilivyomuona tokea jana, moyo wangu wewe ni kudunda, ni kudunda, ni kudunda. Namuogopa. Alafu mama ukanipanga nilale naye.
Ulitaka ulale wapi pengine? Ulitaka ulale chumbani kwangu? Ulitaka ulale chumbani kwangu mimi? Unajua wakati mwingine Kashata, wewe ni mtu mzima. Hang'ati yule ni mwanadamu kama tulivyokuwa sisi. Sema tu ndo hivyo anapenda vinyago. Na wala kile sio paka wa kweli, ni kakinyago tu. Umeshawahi kukaona hata kanaita nyao? Sasa unachoogopa ni nini mama mtu mzima? Mimi hayo mambo siyataki. Umenisikia?
Lakini bi mkubwa, mbona unanongwa sana? Mimi naoga bafuni. Nimekaa kule naoga bafuni najisugua sugu sugu. Unajua mwenzako mimi naenda kukaa mbele ya kamera. Naenda kukaa na kutangaza vipindi. Mama wewe mbona unanongwa jamani? Mtaani kuna nongwa, uswahilini kuna nongwa. Ukitaka tu kunyamaza, maneno yanakufuata. Vipi tena kunizimia maji mimi nishindwe kuoga? Ulitaka nikanuke kikwapa? Bi mkubwa, najua una matatizo yako. Najua ushachanganyikiwa. Najua uzee umekuchanganya, lakini usinichanganye.
Wewe ndo unajua kuoga kuliko watu wote. Tokea umekuja katika hii nyumba, bili ya maji ni kuongezeka tu. Ni bili ya maji inapanda. Unaoga, unajisugua. Mungu ameshakuumba mbaya. Unategemea kupitia hayo maji ndo uwe mzuri. Unategemea kupitia hayo maji, yani sisi tukulipie maji ambayo wewe utakwenda kuoga huko bafuni na kuoga. Ni kuoga, ni kufanya sherehe ya kuoga. Hata watu 10 wanaweza kuoga na hayo maji. Halafu unaniambia kwamba unakuja kunitukana matusi yenu ya kizungu.
Hey, mama mie nitakuchamba mama, nitakuchamba uchambike. Naoga na maji gani? Maji yapi? Kwani mimi bili silipi? Na mimi sishindi hapa nyumbani kila siku. Sishindi nyumbani hii kila siku. Kila wakati wewe upo. Kama mchawi, kama mshirikina. Nasikia hadi mwanao wa kumzaa amekukimbia. Kwa nongwa hizi hizi. Nani ataweza kukaa na wewe? Mama sikiliza nikwambie. Usitake nikakuanika nikakutangaza mtaa mzima ukakujua wewe. Wakakudharau.
Unataka nikusaidie kupiga mayowe? Nipige pa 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 pa. Nipige mayowe. Unataka niweze kukuitia hao watu waje hapa? Unafikiri kwamba mimi nawaogopa? Siogopi mtu yoyote. Na kama kuna mtu ananiweza aje aone kama hajapiga maziwa kwenye ukuta. Unataka kuleta ujinga hapa? Mimi ni komando, ni askari wa zamani. Unataka kuja kuniletea mchezo? Putu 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 putu. Unakuja na maziwa, unataka kuja kunitishia mimi? Siwezi kukuruhusu hata dakika moja.
Wacha nende zangu kazini. Manake nikizidi kukaa hapa nitakuta nishamlamba mtu bao. Mama mimi na wewe nani wa kupiga maziwa ukutani jamani? Kama watu wengine hawatafuti radhi. Wacha niende nikatangaze kipindi. Nikirudi nikukute na leo nifungie maji uone. Kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na Miriam? Unafikiri kwamba mimi siwezi kufanya kitu chochote? Wewe bado ni mume wangu. Unafatana fatana na huyo Miriam, unafatana naye nini? Wakati tunajua sote yule Miriam alikuwa anakutaka wewe. Au sasa hivi ndo mmeanza kunogesha penzi?
Nashangaa kuona dadangu anapaza sauti namna hiyo. Sio wewe ulisema kwamba wewe ni dadangu? Uliamua kuamini maneno ya mjomba. Sasa mimi nifanyeje? Uliamua kunitenga. Ni kweli nilikuoa. Ni kweli wewe ni mke wangu. Lakini tambua mimi kama mwanaume nahitaji matunzo yangu kama mwanaume. Yako mahitaji ambayo unahitaji, huwezi kunipeleka tu vile unavyotaka. Miriam, nafanya naye kazi. Unataka kumpatia kazi? Au kuna sehemu nyingine ambayo umempatia kazi?
Kwa hiyo Wewe ndo ambaye ulimtuma mjomba wako aje aseme kwamba wewe na mimi ni mtu na dada yake, si ndio? Naona kule unakoelekea. Penzi langu halikukushibisha, penzi langu halikukutosha. Uliamua kumtuma mjomba wako aje aharibu mapenzi yetu. Ulijua dhahiri akisema kwamba wewe ni kakangu, sitoweza kuendelea na wewe. Justin, wewe ni mwanaume mwenda wazimu, mpumbavu, hujui kutumia akili yako. Unajua tu kurubuni wasichana.
Wewe unavutaga bangi? Unafikiriaga na nini? Eh? Wakati wenzako wanafikiria na akili, wewe unatumia miguu kufikiria. Usitake nikutukane matusi mengi sana. Mimi nilimtuma mjomba wangu. Leo hii mimi nilimtuma mjomba wangu. Wakati mimi nilisimama against mjomba wangu. Wewe ukaamua kuamini ili mradi tu tuweze kukaa mbali. Leo hii unanilaumu mimi? For what? Felicia, kama una hasira zako, tafuta mtu mwingine wa kumalizia, sio mimi. Wacha nikapumzike.
Unachosikitika ni kitu gani? Kuambiwa kuondoka, unatakiwa ufurahie. Hautotumika kama mtumwa, na wala hata siku moja usiruhusu mtu akakutumia vile anavyotaka yeye. Yes, nimeenda na kumweleza shangazi. Shangazi amemweleza baba. Na sasa hivi unaenda sehemu ambayo utakayofurahia katika moyo wako, utakaa kwa amani, kwa sababu naamini ya kwamba mtu unayeenda kwake hawezi kukufanyia upumbavu ambao mama Sia anaokufanyia hapa.
Cindy, amekuja mama hapa na kunitukana, kunishtumu. Ananiambia kwamba mimi nataka kumkosanisha na mume wake, na hilo halikuwa lengo langu. Dasindi, hebu nitizame. Sasa hivi ameshaanza kuniona mbaya na ameniambia kwamba huko ninakwenda nitateseka, nitahangaika na kutangatanga na sitopata makazi maalum. Dasindi, sijui ni nini kitakachotokea mbeleni.
Hakuna mahali popote ambapo utakapopata shida, Claudette. Niamini mimi, siwezi kukupeleka sehemu ambayo utakwenda kupata shida. Na ngoja nikwambie kitu. Usifikiri mimi ni mjinga ama ni mpuuzi. Naweza tu kukubeba na kukupeleka sehemu ambayo utakwenda kuteseka. Siwezi kukutoa kwenye moto nikakupeleka kwenye moto. Lazima nikushushe kwenye maji ili uweze kupoa. Claudette, nidhamu uliyokuwa nayo hapa, nenda kaionyeshe kwa Shangazi Latifa, kwa sababu Latifa anakupenda sana. Na ninachompenda Shangazi Latifa, hapendi mtu anayenyanyasika.
Kumbe naenda kwa Shangazi Latifa? Hapana, Shangazi Latifa ni mtu mzuri, alikuwa ananitetea, alikuwa ni kama mwanajeshi wangu. Huko nitapata furaha na kuahidi sitofanya makosa yoyote. Nitamjali na kumpenda Shangazi Latifa na kuhakikishia tena walai nitajituma katika kazi na kufanya yale yanayonipasa. Dasindi, bosi wangu, nashukuru kwa kuweza kunifanikishia mimi kuondoka.
Angalia sasa, mpaka unaniita bosi. Hapana, mimi sio bosi wako. Shangazi Latifa ndio bosi wako. Inabidi uende na kumheshimu. Mimi nimefanya tu kile ambacho nilipaswa kufanya. Wacha mimi nikapumzike.
Mama, kuna nini kinachoendelea? Unajua umenipigia simu, nilikuwa outing na Ana.
Mwanangu, unaweza kuamini hichi baba yako anachotaka kunifanyia? Anamtoa msichana wa kazi hapa nyumbani. Anataka mimi niweze kufanya kazi zote. Tokea Sia nimeolewa katika hii nyumba, sijawahi kupitia fedhea za namna hii. Naomba uongee na baba yako. Kiukweli mimi sitoweza. Najua kabisa shangazi yako Latifa anampandikiza chuki, na hiki kibengwela kidogo Cindy ndicho kinacholeta mzozano katika hii nyumba.
Mbona sielewi mama, kwani mligombana tena? Mligombana na dadi? Na nyinyi katika umri wenu kila wakati mnakuwa mnagombana. Mimi bado kidogo niweze kuwaletea wajukuu na bado mnagombana. What is happening? Mama, kila wakati wewe ndo huwa unakuwa mkorofi. Mimi namjua baba vizuri. Sio mtu ambaye unaweza ukamfanya hivi ikawa rahisi yeye kuweza kuanza kulipuka tu bila shida. Hebu nieleze tatizo ni nini? Najua wewe ndo chanzo.
Unaona sasa, hata mwanangu umeshanivisha kijiti cha ubaya. Hata kabla hujanisikiliza katika kinywa changu ni nini ninachotaka kusema. Hakuna kitu chochote ambacho nimemfanya baba yako. Mimi nilikuwa naongea tu na huyu msichana Claudette na kumwelekeza mambo mawili matatu ambayo yanatakiwa afanye hapa nyumbani, kwa sababu shangazi yako alikuwa anamtia jeuri na kumfanya afanye tu kazi ambazo anamwambia yeye. Nilinyamaza na kuvumilia na kufunga mdomo wangu, lakini naona sasa ilifika mahali ambapo nimeshindwa kuvumilia, ilibidi nilipuke.
Mama, Yaani unaniita hapa kama mtu ambaye amekufa, kumbe ni mfanyakazi wa ndani. Unashindwa kuzungumza na baba kama mume wako, mkaweza kuelewana mpaka ukaniingiza mimi katika masuala ya mfanyakazi wako wa ndani. But anyway, nimeshafika hapa. Dadi yupo ndani? Nadhani anaweza akawa huko jikoni au yuko sebuleni, sijui, kwa sababu namna ambavyo alivyoondoka huko chumbani ni kama vile gari moshi la umeme linavyoondoka.
Mume wangu, naomba nikuombe kitu. Kuna jambo moja ambalo sijakwambia. Nilipata dharura kidogo, na dharura hii inatokana na kule kwa kaka nilipokuwa nakaa. Kuna msichana mmoja ambaye amekuwa akitufanyia kazi za pale nyumbani, na kama unavyojua yule msichana sasa hivi hahitaji kukaa tena pale nyumbani kwa sababu ya vitisho na manyanyaso ambavyo anapata kutoka kwa wifi yangu. Kwa hiyo ningependa kumchukua yule msichana.
Wangu, unajua chochote utakachokitaka pale pia ni nyumbani kwako. Katika nyumba yetu ni nyumba yako. Lakini ningependa kujua kitu kimoja. Huko anakotoka ametoka kwa usalama? Isije kesho na kesho kutwa mimi nikashindwa kuongeleshana na kaka yako ama wifi yako. Najua kwamba wifi yako ni mtu ambaye ana mambo mambo yake, lakini hatupaswi kumchokonoa. Kama ni mfanyakazi tunaweza kutafuta wengine hata 10. Sio lazima tuweze kuchukua mfanyakazi aliyotoka kwa wifi yako.
Nakuelewa mpenzi, lakini hili nimeuzungumza na kaka yangu, na kaka yangu amesema hamna shida, na kesho yeye ndo atakayemleta. Sio kwamba nakuingiza katika matatizo, hapana. Sote tunamjua mke wake ni mtu ambaye hawezi kukaa na mfanyakazi. Iwapo akijirekebisha na kurudi katika taratibu na misingi inayoeleweka ya kuto kunyanyasa wafanyakazi, basi mimi nitamrudishia mfanyakazi wake. Lakini iwapo atakuwa anamtreat tu kama mnyama, kwa kweli mimi nitashindwa. Mimi nina roho ya kibinadamu, sio mnyama.
Jambo hili umeshirikiana na kaka yako, maana yake ni kwamba mimi nimekuelewa. Lakini iwapo kama ungekuwa hujamshirikisha kaka yako, umefanya maamuzi ya kwako peke yako, kwangu mimi lingekuwa ni gumu kidogo, kwa sababu mimi napenda amani. Mimi ni mtu ambaye nimeitafuta amani kwa shida sana, na nalinda amani ambayo niko nayo. Sipendi kabisa mambo ya upumbavu au mambo ya shida katika maisha yangu. Hicho ni kitu ambacho sichagui hata kidogo. Hivi nikuulize wewe, nusu kaputi, we mtoto unasoma kweli? Na kama ungekuwa unasoma, yangekujaje matokeo kama haya? Na kabizwaje matokeo machafu namna hii? Una kazi ya kufuatana na mama yako hapo kwenye makalio. Mama yako anakaa na kukufundisha umbea. Mtoto wa kiume badala ya kukaa na kusoma uweze kuja kujitafutia katika maisha yako ya baadaye, unakaa na kuanza kuzogoa na mama yako. Hayo ndo maisha unayoyataka? Faimu, unataka kuja kukanga vitumbua? Mbona mimi najituma sana kusoma dad, nakazana vile inavyotakiwa, lakini sifanikiwi. Yawezekana labda kwa sababu mlinihamisha boarding school mkanileta day school. Usitake kuleta upumbavu hapa eti kwa sababu umepelekwa day school. Unaniona mimi baba yako sikuwahi kupata nafasi hata kidogo ya kuweza kwenda huko boarding unakotaka. Na what do you do huko boarding ambacho ni cha tofauti unachokifanya huku day school? Ni kitu gani ambacho kinachokufanya usisome kama sio kukaa na mama yako, ni kusengenya, kusokola, kufanya vitu vya upumbavu upumbavu na kuangalia TV mwishowe? Ungekuwa unakaa chini na kusoma. Tambua kwamba wewe ni mwanaume wewe. Wewe ni mwanaume wewe. Dad, kiukweli mimi najituma sana na nasoma kupita kiasi. Sijui ni kitu gani ambacho kinachoniangusha. Yawezekana mazingira ya nyumbani hayanipi nguvu ya mimi kuweza kusoma, na labda pia nachanganyikiwa. Wakati mwingine nashuhudia ugomvi wa baba na mama wakiwa wanagombana. Sikuzoea kuona hivyo. Nilizoea kuona amani na upendo, lakini sasa hivi imekuwa ni kama vita, naogopa. Nisikilize wewe kijana, wewe sio mtoto wa kike useme unadekadeka kila kitu. Wewe ni mtoto wa kiume. Funga mkanda, kaza fuvu na usome kwa bidii. Mimi baba yangu hakuweza kunipa vitu ambavyo hata mimi ninavyokupatia, hata robo ya vitu unavyovipata sikuwahi kupata, lakini nilifaulu. Weka hilo katika kichwa chako. Huwezi kuniambia mimi upuuzi wowote. Oh, kijana wangu, karibu sana nyumbani. Welcome home son. Imekuwa ni muda mrefu sana wewe kuweza kufika hapa. Umemtupa baba yako kabisa.
Mzee wangu, nawezaje kukutupa? Nasimamia majukumu yangu kama mwanaume katika familia yangu. Unakumbuka dadi ulivyoniambia kwamba niende nikasimame kama mwanaume wa kweli katika familia yangu? Ndivyo ninavyofanya ili kujenga familia yangu baba, kama wewe ulivyojenga familia yako. Lakini pia hapa leo kilichonileta ni pamoja na wewe. Oh, pamoja na mimi? Ah, natumai umekuja kwa usalama. Ngoja tuseme ni kwa usalama, lakini ni jambo la kwako wewe na mama. Tunaweza kuketi tukaweza kuzungumza, mzee wangu? Ndiyo, tunaweza kuketi chini na kuweza kuzungumza. Hilo halina mjadala na halina shida. Eh? Wewe ni mwanangu, twende tukaketi tuongee. Kama unavyojua, kama nilivyokuambia awali, niseme kwa sababu hujui. Mimi niko hapa kwa sababu mama alinipigia simu na kuniambia kwamba huku nyumbani kuna matatizo. Ni kwamba wewe na yeye mna vita, na hii vita sijui ni vita ya kitu gani kati ya kwako wewe na mama, kwa sababu mimi ninavyojua maswala ya wasichana wa kazi ni maswala ya mama, lakini anasema kwamba wewe umeamua kuingilia swala la msichana wa kazi. Huyu mama yako nahisi anakoelekea, mimi na yeye tutagombana kabisa. You know what son? Mimi siwezi kufanya ujinga. Unanijua baba yako tokea ukiwa mdogo. Mama yako amekuwa akiishi na kila mtu hapa nyumbani vile ambavyo anataka yeye, na wewe unalijua hilo. Amekuwa kim abuse huyu msichana wa kazi, na guess what? Cindy ndo amemuona akiwa anampiga, amemfungia huko nje, hatakiwi hata kuangalia TV, hatakiwi hata kula vizuri. Huyu msichana wa kazi sio mnyama. Nimeamua kumpatia Latfa aweze kumchukua msichana wa kazi. Dada, kama hivyo ndivyo ilivyo, hakuna haja ya kumwacha msichana wa kazi hapa. I think mom ana deserve kukaa peke yake na Rian, wakafanya kazi za nyumbani kama watu wengine, wakajua uchungu wake, ndipo wakaweza kuthamini wafanyakazi. Dada, mimi nakuunga mkono 100%, na kama ningelijua ni hili, wala hata hapa nisingekanyaga. Hakuna point ya mimi kuja hapa. Hiyo ni sawasawa kuja kutetea muuaji. Hiyo son, ndivyo hali ilivyo. Sasa tutasemaje? Hivyo ndivyo anavyochagua yeye kupeleka watu, sio getini, sio nyumbani huku, sio. Mimi nataka wafanye kazi, and then jasho likiwatoka watajua kuheshimu watu wengine. Dokta, nadhani nimesha kueleza kila kitu kwamba mimi sihusiki kabisa katika bills ya huyo mgonjwa. Anayetakiwa kutoa bills yote ni huyo ambaye amekaa hapo, kwa sababu yeye ni mama yake na amesema anampenda sana. Kama kweli mtu ambaye unampenda kwa dhati kabisa, utagharamika na kuhangaika ili mama yako aweze kupona kwa haraka na kuweza kulipa bills zote ambazo zinadaiwa.
Megan, ni kama ulisahau, ulinifuta kazi. Nitatoa wapi pesa za kuweza kulipa? Nimempigia boyfriend wangu lakini hapatikani.
Wewe ni mwenda wazimu katika kichwa chako. Nilikufuta kazi mimi? Kazi ulitaka kuiacha mwenyewe. Nilikuja na kukulazimisha kwamba mimi nataka nikufute kazi? Come on. Are you mad? Ni boyfriend gani unayemwongelea? Ni yule kibaka, yule mwanaume asiyejitambua. Ulitegemea kwamba ndo aje amlipie mama yetu bill? Ungejua kitambo kirefu kwamba yule ni kibaka mzoefu. Samanini jamani, hili sio eneo sahihi la nyinyi kuweza kugombana. Tambua hapa tunahudumia watu wengi na waheshimu nyinyi nyote, lakini kama labda mngeweza mkatoka nje ya hospitali na kwenda kushauriana hayo mashauriano ambayo mnataka kushauriana, alafu kisha mkarejea, kwa sababu hatutotaka kuweza kuzua taharuki hapa hospitalini. Doctor, come on. Just give me a little bit chance. Huyu msichana inabidi nimweke mahali pake. Dokta, huyu ni mdogo wangu, lakini anadharau, haniheshimu mimi kama dada yake. Leo hii mama yetu anampigia boyfriend ambaye ni kama kibaka mzoefu, kama mwizi, ambaye ana believe kwamba huyo boyfriend ni mtu ambaye anaweza kumsaidia, lakini anaonekana kabisa yule ni nyangumi, nyangumi papa. Wacha nikwambie hivyo.
Nimechoka kukubembeleza. Unavyoamua wewe fanya.
Sitokaa hapa nikiwa na kuomba. Huyo ni mama yako pia. Ukiamua muache huku, ukiamua mtoe. Lakini hutomtukana boyfriend wangu mimi nikiwa hapa. Yule ni mwanaume wangu. Ananipenda kwa mapenzi yake yote. Kama wewe unavyopendwa na yule mwanaume wako.
Naomba utoke nje sasa hivi, la sivyo nitakuvuruga. Walai nakwapia nitakuvuruga mpaka utachanganyikiwa. Nitasahau hata tu uko hospitalini. Vitu nitakavyovifanya ulimwengu utasimulia. Hatuwezi kufika huko, hatuwezi kufika mbali kote huko jamani. Hapa tuko hospitalini na wewe ni mtu ambaye unaheshimika. Hatuwezi tukaenda hivyo, nihurumieni na mimi. Samahani mama, nakuelewa na mimi tayari umeshaniambia, lakini nimezungumza na binti hapa, hakuwa na kitu chochote, na ndiyo maana nilipoamua kukupigia simu kwa sababu mgonjwa anatakiwa aende nyumbani na hatuwezi kumdischarge kwa sababu bado pesa ya hospitali haijalipwa.